Ndugu zangu, kama ambavyo haya tumezungumza hapa na mmejionea, lakini rai yangu kwa waandishi wa habari, hawa waandishi wa habari tulionao wa magazeti, wa television, ni waandishi wa habari, ni marafiki zetu sana, na hawa wanahabarisha umma. Yako mambo ambayo umma inapaswa kujua, kama ambavyo miradi ya maendeleo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analeta miradi, analeta fedha kwa ajili ya wananchi na kupata huduma bora na maendeleo yanapatikana. Ndio maana tunawaheshimu na tunawathamini sana waandishi wa habari. Lakini pale ambapo waandishi wa habari wanapita mahali kwenda kutoa taarifa za uchochezi, taarifa za uongo ambazo haziendani na maadili ya jamii kwenye maeneo yetu, si sawa. Na rai yangu kwa waandishi wa habari wote, hata wanapokuja kwenye wilaya yangu wapate fursa, sisi ndio viongozi tupo, wapate fursa kwenda kwa mkurugenzi wa halmashauri kwenye miradi iliyoko huko, wapate nafasi hata kukutana kwa mkuu wa wilaya, lakini wanaweza kwenda kwa madiwani ambao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata, wanasimamia watendaji wa kata wako kule, waende pale hata kabla ya kwenda kulisakamia jambo ambalo pengine yale ambayo wanakwenda kuyatoa tofauti na ambavyo sisi tunafahamu kwenye maeneo na kazi inaendelea kwa kasi kubwa sana.
Wananchi na taifa langu kwa ujumla na hata wengine ambao sio wa taifa langu la Tanzania. Nataka tu kukanusha taarifa ambayo imesambaa kwa magazeti ya Citizen na Mwananchi ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza lakini pia kwa lugha ya Kiswahili kwamba taarifa hizo sio sahihi. Na kwa bahati nzuri niko na mama mwenyewe ambaye anatoka katika kata yangu ya Longido. Kwa hiyo nitamani kuwaomba sana na kuwasisitiza waandishi wa habari wajaribu kutumia taaluma yao kwa uweledi ili kutokupotosha jamii na kutokuleta taharuki. Lakini niombe pia kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali ambaye yanatafuta wahisani mbalimbali kwa ajili ya kusaidia jamii yetu, wasitumie uongo kwa ajili ya kupata wafadhili, watumie ukweli na hali halisi yenyewe ya jamii, kwa sababu ni kweli tuna changamoto, lakini sivyo kama walivyoeleza. Na niwaombe kabisa wanashirika hilo la PWC na mashirika mengine na waandishi walioandika taarifa hii watoke waelezee jamii ukweli kwamba taarifa hizo sio za kweli. Kwa sasa Longido tuna maji na wananchi wanaendelea kufurahia huduma ya Mama Samia ya kuwatua ndoo kichwani.